Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Butterflytz Online TV, na kwa mara nyingine tena tunawaleteeni moja kwa moja kipindi maridhawa kabisa cha kutuliza nafsi, na si kingine ni kipindi cha mawaidha ambayo yataletwa kwenu na Sheikh Ally Mpendu. Ndani yake amezungumza mada tofauti tofauti kama unavyoziona hapo juu ya screen yetu. Lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili kuweza kupata mwendelezo wa matukio yetu mwanzo mpaka mwisho. Na leo utakutana na gwiji ama Sheikh Hadid kabisa ambaye ameweza kupambana na wachawi kipindi chote hiki. Ameweza kuwatapisha watu wengi uchawi, ameweza kufanya visomo kwa watu wengi na wakaweza kufanikiwa katika maisha yao. Siwezi kuzungumza mengi sana, lakini wewe mwenyewe utajionea Sheikh Ally Mpendu akizungumza mengi tofauti tofauti ya kuhusiana na mada tajwa ambazo hapo umeziona. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa wewe mtazamaji wetu ambaye unapenda kutufuatilia mara kwa mara katika kituo chetu. Usisahau pia kushare, kulike na kucomment ili kuweza kutambua ni nini ambacho umefurahishwa.
Rahim. Ila hadrati Nabii Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli ala Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim wa sallim tasliman kathiran kathiran. Waziduhu wa sharafa mahabbata jalalata rifata ta'zima. Ya Allah jibu dua, ya Allah jibu da'awati, ya Latif ya Karim kidh hajatuna. Ya Allah ya Malikul Quddus ya Jabbar ya Qahhar ya Wahhab ya Razzaq ya Fattah ya Alim. Allahumma iftah lana abwab alkhair ya Rabbil alamin wansurna min kulli sharri wansurna min kulli bala'i. Allahumma ansurna min kulli marad ya Rabbil alamin bihaqi izzatuka bihaqi asma'uka alhusna wa bi barakati Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa bi barakati Sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa hamarat al-arsh wal kursi. Ya Allah ya Allah ya dhal jalali wal ikram. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil al-azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-azqani fahum muqmahun wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan فأغشيناهم فهم لا يبصرون سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم مغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب إليهم لا يرجعون إن كل لما جميع لدينا محضرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي لقد أقسمت باسمك داعية بسر حروف في كتابك أنزلت قريب قوي يا مجيب لمن دعاك هيج بهيج كهيج محوت عزيز معز مجيد قد أعزني بخدمة أملاك لأمر تسرعت باسم إله العرش فالكل يخلى لطاعة اسم عظام تعظمت شهود شهيد يطشك جرامي بشيم شموخ عظيم تشماخت بكاطة غنيغ بغوغ بشاري شبت شبت يا شطويش تعظمت بعزة فهار قوي وقاهر قهرت جميع الماردين مناتت بتشليون تشلان بسره بشمخ والقهار بالقهر مناصتي بتشاشقون يا إلهي ببطحشي بعزة لا غليهون تعظمتي بعز غلاهون له الملك والعلا بسطوة باروخ به الجن سخرتي ويا جهراميش جهراميش بجاهه ويا سرهم أخوش بالجن حرقتي بصبره ماخون بعز خلوجتي ويا هلاك خيمتك لوخ سمايتي ويا طلطات خطل صاروخ بسره ويا هدريوش القيوش كدعلتي ويا سمسمائيل بعزة أدرش توكل بحرك الماردين مناصتي بقهرك يا قهار فقهر معاند باسمك جبار فالجن حرقتي ببطشك يا ذا البطش فابتش بمناص إجابة أسماء ضام تعظمتي ويا رب يا من لا يطاق انتقامه سألتك إحراق العصاة إذا ساتي بجبريل ذي البطش الشديد وقاري بسطوة ميكائيل فالأرض زلزلت بنفخة إسرافيل في يوم نفخة بقبلة إسرائيل فالجن قيرتي بتوراة موسى بالأناجيل كلها بإنجيل عيسى بالزبور ومحاواتي إلهي لقد أقسمت باسمك داعية بسر حروف في كتابك أنزلت قريب قوي يا مجيب لمن دعاك هيج بهيج كهيج محاواتي عزيز معز مجيد قد أعزني بخدمة أملاك الأمر تسرعتي وسهمي مصيب في العدو وقاتلي وسر سريع والإجابة أسرعتي وسهمي مصيب في العدو وقاتلي وسر سريع والإجابة أسرعتي وسهمي مصيب في العدو وقاتلي وسر سريع والإجابة أسرعتي وسهمي مصيب في العدو وقاتلي وسر سريع والإجابة أسرعتي برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم أعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله تامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن فتن الليل والنهار من طوارق الليل والنهار إلا طارق يترك بخير يا رحمن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Allah anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulku Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما لهم في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulku Sulaiman, Wakafuata yale waliofuata mashetani wakidai kuwa yapo katika ufalme wa Nabiullahi Suleiman. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, na wala Nabiullahi Suleiman hakukufuru isipokuwa mashetani ndiyo waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, mashetani hawa wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wao wenyewe tangu zamani. Wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut, na wakiwafundisha watu uchawi uliokuja kufundishwa na malaika wawili Haruta na Maruta katika mji wa Babeli. Malaika hawa walitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mji wa Babeli, Babylon Mesopotamia, ama kwa sasa ni mji wa Iraki, ama katika nchi ya Iraki. Malaika hawa walitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kufundisha uchawi, lakini wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfuru, lakini hawakumfundisha mtu yoyote huo uchawi mpaka wamwambie sisi ni mtihani wa kutazama kutii kwenu, basi msije mkakufuru kwa huu uchawi. Fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, lakini watu baada ya kufundishwa uchawi huo na ule uchawi uliokuwa ukifundishwa na mashetani tangu zamani, wakajifundisha kutokana na uchawi wa namna mbili hiyo, au wakajifundisha kutokana na uchawi huo hata namna ya kumfarakanisha mtu na mkewe. Hapa tunakuja kupata fundisho moja katika zama tulizokuwa nazo. Unaweza ukakuta kwamba ndoa nyingi zinavunjika na watu bila ya kufahamu kwa nini ndoa hizi zinavunjika. Unakuta mtu leo anaoa wiki hii, wiki ijayo anaacha, au anaoa mwezi huu, mwezi ujao anaacha, tena bila sababu ya msingi. Mwingine ukimuuliza sababu anazokuambia unakuta kabisa hazina mashiko. Hii yote ni kutokana na hasadi, kutokana na vijicho, kutokana na uchawi ambao watu wamejifundisha, hali ya kuwa walipewa tahadhari na malaika wale wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hawakutakiwa kuutumia uchawi ule wakamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatakiwa wautumie vizuri, lakini watu wakabadilisha kutokana na yale walioambiwa, wakautumia uchawi vibaya, au wanautumia uchawi vibaya, wanafanya mambo mengi, wanaloga watu, watu wanafarakanisha ndoa za watu. Mtu leo anaoa, kesho anaacha, unatokea ugomvi mkubwa katika ndoa, kosa dogo kabisa. Mwingine anafikia mahala akishaachika, kama ni mwanamke anakwenda anajuta, anajiuliza kuliko nini kilichonifanya mimi niache? Kosa lenyewe lile tu kidogo tu ndo mimi kweli nimeachwa, ndo kweli nimekwenda kumtukana mwanamume, naye anasema kosa lenyewe kidogo tu alionifanyia mke wangu, ndo kweli nimekwenda kutoa talaka tatu. Hii yote ni hasadi, hii yote ni uchawi ambao umefanywa na wale wachawi, laanatullah, Mwenyezi Mungu awaangamize fi dunya wal akhirah. Nini nakusudia kusema kwamba uchawi upo na wachawi wapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka wazi katika hilo. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anatudhihirishia kwamba uchawi upo na wachawi wapo, na wanafanya hasadi na wanafanya uchawi, wanaloga watu. Umeona bwana? Kwa hiyo ukimsikia mtu anakwambia uchawi hakuna, hajarogwa bado, lakini akishakuja kurogwa mwenyewe atakuja kukubali uchawi upo. Na kitendo cha kusema kwamba uchawi hakuna, maana yake wewe unapingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, basi katika hili tufuate mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutumie njia ambazo ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwatibu watu ambao wanasibiwa na uchawi. Kweli watu wanarogwa, na kipimo sahihi cha kujua kwamba umerogwa wala haikuhitaji kwenda kupiga ramli. Wewe nenda zako hospitali tu, maana watu hospitali wameona kama kule ndio kila kitu, basi kule kule kwenye kila kitu. Nenda hospitali kachukue vipimo, kapige ultrasound, kapige x-ray, kacheki si kama unakoa sana, kacheki kipimo cha kifua, uangalie labda una kifua kikuu au una chochote. Basi wakikupa majawabu kwamba bwana, sisi hatuoni ugonjwa wa aina yoyote, hapo unatakiwa ujiongeze mwenyewe katika akili yako kwamba vipimo hivi vya kisayansi vimeshindwa kugundua ugonjwa, kwa hakika hapa si vingine bali inawezekana kuna uchawi katika mwili wangu au kuna shetani katika mwili wangu. Basi unatakiwa utafute njia za haraka kabisa kuwaona wataalamu ambao wamebobea katika tiba za kisheria ili waweze kukusaidia katika tatizo hilo. Uchawi unatibika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia Qur'ani, Kwa ajili ya kuwasaidia watu, kuwaponya watu. Qur'ani ni ponyo, Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni shifaa. Umeona bwana, visomo mbalimbali, lakini pia zipo dawa za miti mbalimbali. Umeona bwana, unaweza ukaenda ukachimba miti ukatumia kwa kunywa. Wapo wataalamu wajuzi kabisa wa kutumia miti, pia si vibaya ukaitumia hiyo katika kutibu maradhi. Mwenyezi Mungu ametuteremshia miti na kila kilichomo duniani ni sisi binadamu ndio tunavitawala, na Allah akawapa baadhi ya waja wake akili ya kuweza kutambua kwamba mti huu nitakapoutumia utatibu uchawi, mti huu nikiutumia utatibu typhoid, mti huu nikiutumia utatibu ngiri, mti huu nikiutumia utatibu nani jini cheketu, mti huu nikiutumia utatibu kadha wa kadha wa kadha. Alimradi Mwenyezi Mungu kuna watu amewapa ujuzi nao wanajaribu kutumia katika kuwasaidia wenzao kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala basi na yeye miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu amewachagua katika kufanya dua kuwasaidia watu ambao wenye maradhi mbalimbali, basi na mimi nikiwa ni mmoja wapo. Jina langu naitwa Sheikh Ally Mpendu, ama wengi hupendelea kuniita kiboko ya wachawi. Kwa hiyo tunafanya visomo mbalimbali, tunafanya tiba mbalimbali kwa watu wenye maradhi tofauti tofauti, watu wenye sihiri katika miili yao, vitu vinatembea mwilini. Mtu anakwambia kuna kitu kinanitembea tumboni, ninahisi kama mtoto anacheza cheza. Bwana mimi kama ni mwanamke mwingine anakwambia bwana mimi hata nikikutana na mume wangu katika lile jambo la kisheria sihisi na raha yoyote, nasikia maumivu makali. Basi washirikina wamemweka vitu sehemu za siri, vitu hivyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Allah ametujalia uwezo wa kuweza kuviondosha na mtu akajikuta yupo katika hali ya salama na akafurahia ndoa yake bila wasiwasi yoyote. Na wale ambao wasiopata mimba pia, mtu anakwenda hospitali anapima kizazi, anaambiwa bwana uko vizuri, mayai yako safi. Mwanaume naye anakwenda anapima, anaambiwa uko safi, hauna tatizo lolote, lakini mwanamke shika mimba, shika mimba na wewe. Huu ni mtihani wa kishetani, huu ni mtihani wa kichawi. Ukishaona za dalili za namna hiyo hospitali, vipimo vya kisayansi vimekataa, wala usipate tabu, wasiliana nasi, wasiliana na Sheikh Mpendu. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatizo hilo litakuwa ni lenye kuisha. Tutakutibu. Kama kutakuwa na uchawi katika sehemu yoyote ya mwili wako, tutautoa tena kwa njia ambayo ya kisheria kabisa, isiyokuwa na tatizo la aina yoyote. Hata kama uchawi huo utakuwa sehemu ambazo hazionekani, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutautoa kwa kutumia dawa maalum kabisa zenye uwezo wa kupambana na hilo, na Mwenyezi Mungu akajalia kheri. Kama kuna uchawi tumboni, basi pia tunaweza tukauondosha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutautoa uchawi huo, na dalili za kujua kwamba mtu kasibiwa na uchawi kiasi ambacho anashindwa kukamata ujauzito, basi unaweza ukamkuta mwanamama anakwambia, mimi bwana, wakati mwingine najikuta napitiliza kabisa zile katika zile eda zangu, lakini najipa moyo, najua mwaka huu labda mwezi huu nimeshika bibi bwana, labda naweza kupata ujauzito. Lakini akishawaza hivyo tu, baada ya muda fulani anaweza akajikuta anaota ndoto, labda mtu anachinja kuku, basi damu inamwagika pale, akiamka asubuhi naye mambo yameharibika, mimba ile imetoka, au anajikuta ameingia katika eda zake. Kumbe tayari ni kweli alikuwa amejifunga, ila kwa sababu katika mwili wake kuna sihiri, katika mwili wake kuna uchawi, uchawi ule umekwenda kula ile mimba. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutakusaidia na wewe utakuwa ni mwenye kupata mtoto insha Allah, na tutakupa dawa za kukuwezesha kuua kila aina sumu ya uchawi katika mwili wako. Lakini pia kuna wale watoto wadogo. Katika zama tulizokuwa nazo, wachawi wamebuni mbinu nyingi sana, kiasi ambacho sasa hivi mpaka watoto wadogo wanaingizwa katika ushirikina. Unaweza kumkuta mtoto wa miaka 5 tayari kashaingizwa katika chama cha kichawi. Mtoto wa miaka 10 kashaingizwa katika chama cha kichawi. Mtoto wa miaka 14, 15 yupo katika chama cha kishirikina cha kichawi. Mtoto anafundishwa uchawi, tena anahadithia kabisa, mimi usiku natoka na bibi na kwenda sehemu kadha, sehemu kadha, sehemu kadha, au natoka mimi na shangazi tunakwenda sehemu kadha, sehemu kadha, na kwenda mpaka makaburini, tunakula nyama za watu. Umeona, mwingine anakwambia bwana, mimi natoka na mama usiku tunavaa kaniki tu, tunakwenda mpaka makaburini huko, tunakutana na watu wengi wamevaa kaniki, wengine wamevaa upati tu, huku juu kweupe. Umeona bwana, tunakwenda tunacheketua, tunakwenda katika majumba ya watu, tunawatoa watu, tunawafanyia tunavyojua wenyewe, kisha tunawarudisha. Asubuhi sisi tunarudi nyumbani mapema kabla ya adhana ya asubuhi. Watoto hawa wapo wanatoa ushuhuda. Hata mimi katika kituo changu hiki alhamdulillah, Watoto hao nimewapokea wengi sana, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tumewaondosha katika uchawi, tumefuta chare yao, tumetoa ngao za kichawi katika miili yao, tumewatoa majini cheketu waliokuwa katika miili yao ambao ndio sababu ya wao kuweza kutolewa nje kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiona watoto ambao wamepata na tatizo la namna hiyo, wala usipate shida ya kuhangaika, usipate shida ya kuhangaika huku na kule. Wewe tutafute inshallah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu nitakuja kumsaidia au tutakuja kumsaidia katika kituo chetu. Tutamfuta chare za kichawi alizokuwa nazo, tutamtoa ngao ya kichawi iliyokuwa katika mwili wake, tutamtoa jini cheketu aliyokuwa katika mwili wake, ambayo yeye ndiye anamfanyisha kutoka nje na kwenda kuwanga nyakati za usiku. Na inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutamfanyia kisomo kikubwa kabisa, tutamsomea aya zile muhulikati zenye kuangamiza kwa ajili ya kumkinga na wachawi, kwa ajili ya kumkinga na washirikina, kumkinga na mashaitani na wale wachawi waliomuingiza katika chama. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu basi hawataweza kumsogelea tena kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sambamba na hayo yote, kuna mtu leo unaweza ukamkuta anafanya biashara, biashara haziendi, biashara hazitoki. Mtu ana duka lake au ana genge lake au biashara yake ya kutembeza na kadhalika na kadhalika. Mwingine ana mipango yake mjini, mwingine yeye mtu wa kushuti shuti makamera. Lakini unaweza kukuta mwanzo wakati anaanza biashara inakuwa mzuri sana, anafanya kazi vizuri, anafurahia, kipato kinaonekana, alhamdulillah. Basi akikutana na watu wabaya tu, akishamtazama huyu bwana anapata sana pesa tayari, wanaanza kumfuatilia mtu huyo. Mwisho wa siku yule bwana anajikuta kazi zake zote haziendi vizuri, biashara zinakufa. Hii ni dalili ya kuwa sasa tayari ushaanza kukumbwa na nuksi na mikosi, vifungo katika mwili wako, mabalaa, fitna, hasadi zimejazana katika mwili wako. Watu wabaya wamekufunga na wana njia nyingi za kukufunga. Moja katika njia zao basi wanakuvizia pale ulipokanyaga, wanakuja wanakuchota unyayo wako, wanachota kivuli chako, wanakusubiri ukitema mate tu wanachukua mpaka yale mate yako. Wanachokifanya wale, wanakufunga katika mafundo kadhaa. Wakishakufunga katika mafundo yale, wanakwenda kuweka katika jalala, au watakwenda kuweka kaburini, au watakwenda kutupia chooni. Hapa sasa ndipo mtu anapojikuta sasa anahangaika, maana jalalani hakiendi kitu kizuri, vitu vichafu ndio vinakwenda kutupwa jalalani. Basi na yeye anakwenda kufananishwa kama jalala, basi anakwenda kufananishwa kama choo tu, maana kinachokwenda kule ni chenye kunuka. Mtu anakwenda kufananishwa na maiti kaburini. Basi mtu kila anachokifanya hakina baraka, hakina nuru, na atakachokiongea watu hawatomsikiliza hata kama atakuwa anazungumza kitu cha maana. Na anaweza akawa kama vile akina mama wanapika vitafuno asubuhi, mtu anapika vitumbua au maandazi, waweza kukuta maandazi yake mazuri sana kuliko wengine wenye maandazi, lakini yeye mwenye maandazi mazuri atapitwa, mtu atakwenda kuiari kununua maandazi mabaya. Lakini hii yote ni kutokana na nuksi, mikosi, vifungo vilivyokuwa katika mwili wake, alivyofungwa na watu wabaya, alivyofungwa na wanga. Laanatullah, Mwenyezi Mungu awangamize fi dunia wal akhirah. Ndugu zangu, niseme tu kwamba uchawi upo na wachawi wapo, mabalaa yapo, fitna ipo, mashetani wapo. Kikubwa ni kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kujiegemeza kwa Allah ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aweze kukulinda na wabaya wa namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, yeyote anemtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuwa ndiyo kinga yake maalumu kabisa. Basi baada ya kuyasema hayo, niwakaribishe ama nirudie tena kwa jina, naitwa Sheikh Ali Mpendu maarufu Kiboko ya Wachawi. Napatikana katika mji unaoitwa Tuangoma. Popote ulipo, panda gari ya Tuangoma, kama hakuna basi panda gari inayokufikisha mpaka Mbagala rangi tatu. Ukifika pale panda gari inayokuja Tuangoma, mwambie konda akushushe kituo kinaitwa kwa Ustadhi. Ukishafika kwa Ustadhi, ulizia Shekhe Mpendu almaarufu Kiboko ya Wachawi, utaelekezwa, utafika, na insha Allah tutakusaidia katika tatizo ulilokuwa nalo. Maradhi yoyote yale, iwe ya kisayansi, iwe ya kichawi na kishetani, tutayatibu pia. Wale wanaosumbuliwa na kansa tunaitibu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kansa ya aina yoyote tutakutibia na utapona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wale wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ndani ya siku 3 mpaka siku 7 vidonda vya tumbo ni vyenye kupona. Wale wanaosumbuliwa na presha ya aina yoyote tutakutibia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia bila kusahau wale ambao wanasumbuliwa na uvimbe Katika tumbo lao, uvimbe wa tumbo, au kama ni mwanamama ana uvimbe katika kizazi, pia tutakutibia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ndani ya siku 7 mpaka siku 11 kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi usiogope na wala usisite, ukiwa na maradhi ya aina yote katika haya niliyoyataja au nisiyoyataja, wewe njoo, insha Allah utakuja kupata ufumbuzi insha Allah. Na wengi hasa na kina baba pia, bila ya kuwasahau wale ambao wanasumbuka na maradhi yale na nguvu za miguu au nguvu za nini za kufanya quwwatul jimai, basi insha Allah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu pia usisite kumuona Sheikh Mpendu, onana naye uso kwa uso. Tumezoea wengi wananunua madawa tu, lakini yule anayekupa dawa kashagundua kiini cha tatizo lako. Kwanza unatakiwa ajue kiini cha tatizo lako mpaka imepelekea nguvu hizo za jimai kupungua. Tatizo ni nini? Ukishagundua hivyo sasa ndio mtu utampa dawa. Lakini unaweza ukanunua dawa alafu kasema tushanunua sana madawa lakini hayafanyi kazi, wanauza dawa fake. Kumbe inawezekana umenunua dawa nzuri kupitiliza, ila kwa sababu tu ile dawa aliyokupa hakugundua kiini cha tatizo. Ni kweli dawa ya nguvu ya quwwatul jimaa, lakini wewe quwwatul jimaa yako imekufa kutokana na shetani mahaba. La, kumbe kwanza ulitakiwa umtibu shetani mahaba, alafu ndio upate dawa ile sasa ili kuweza kurudisha hali ile katika uhalisia wake wa kawaida. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.